Katika Amka na BBC asubuhi hii,
My hope, the hope of the IAEA has been to be able to stabilize a situation which was very unstable.
Iran imekubali uangalizi wa Umoja wa Mataifa kuhusu mitambo ya nyuklia kusalia nchini humo kwa miezi mitatu zaidi. Shule za sekondari, msingi na vyuo kufunguliwa leo nchini DRC ikiwa ni miezi miwili baada ya wimbi la pili la COVID-19. Lakini wazazi wanasemaje?
Barakoa wanayo, lakini ni kusema kwamba naweza nikaogopa watoto wangu mimi hawezi kuwa na corona, lakini wajirani wana corona. Ni kusema kwamba hivi masomo tunaanza hayo hii leo, tusaidiane sisi wazazi na walimu.
Na taifa la Guinea kuanza kutoa chanjo ya Ebola hii leo. Lakini kwanza kabisa ni muktasari wa habari unasomwa hapa na Fatma Abdallah.
Shukran Yusuf Mazimu. Waangalizi wa masuala ya nyuklia wa Iran na Umoja wa Mataifa wanasema wameafikia makubaliano ambayo yataruhusu wasimamizi wa kimataifa kuendelea kufuatilia shughuli za nyuklia za Iran licha ya tishio la Tehran kupunguza kutoa ushirikiano. Baada ya mazungumzo ya dharura, mkuu wa shirika la kimataifa la nishati Rafael Grossi amesema kuwa Iran imekubali kuwa wasimamizi hao wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa wanaweza kusalia katika mitambo yake kwa miezi mingine mitatu. Hata hivyo, rais wa Marekani Joe Biden anataka taifa la Marekani jiunge tena na makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015, lakini amesisitiza kuwa lazima taifa la Iran lizingatie makubaliano hayo kabla ya kuondolewa vikwazo na taifa la Marekani. Mamlaka katika jimbo la Niger kaskazini magharibi mwa Nigeria imesema kuwa wamefanikiwa katika kutekeleza swala ya kuachiliwa huru kwa idadi ya watu waliotoka nyara katika basi walipokuwa wakitoka harusini wiki iliyopita, lakini watu 42 wakiwemo wanafunzi na walimu waliotekwa nyara mapema wiki iliyopita kutoka katika shule iliyopo katika mji wa Kagara jimboni Niger bado hawajulikani walipo mpaka sasa. Taarifa ya Mayeni James inawasilishwa hapa studioni na Esther Luambano.
Bado haijulikani jinsi serikali ya jimbo hilo iliyofanikiwa kupigania kuachiliwa kwa wasafiri hao waliotekwa nyara wakitoka harusini mapema wiki iliyopita. Habari ya kuachiliwa kwao inajiri siku moja baada ya jamii nyingine kushambuliwa na watu wenye silaha katika jimbo la Gurmana na wakazi wengi wa eneo hilo kukimbilia mto Kaduna ili kuokoa maisha yao. Hata hivyo, miili 7 imeopolewa kutoka katika mto huo na miili mingine 20 bado haijulikani ilipo. Wakati huo huo, ndege ya kijeshi la Nigeria iliyokuwa katika operesheni ya kuwatafuta wanafunzi na walimu waliotekwa nyara wiki iliyopita imeanguka karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abuja na kuwaua watu wote 7 waliokuwamo ndani.
Mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani amesema kuwa Washington imeanza mazungumzo ya kidiplomasia na Iran juu ya raia wa Marekani waliowekwa kizuizini nchini humo. Hata hivyo, kwa miaka ya hivi karibuni Iran imewakamata raia kadhaa wa Marekani hasa kwa mashtaka ya ujasusi, lakini wizara ya mambo ya nje ya Iran imekanusha kuwepo kwa mazungumzo ya moja kwa moja, japo tangu utawala mpya wa Marekani uingie madarakani wamekuwa wakipokea ujumbe kutaka kufanyika kwa mazungumzo hayo. Taifa la Marekani na Iran hawajawahi kufanya mazungumzo ya kidiplomasia tangu kuondolewa kwa ubalozi wa Marekani nchini humo mnamo mwaka 1979. Na hatimaye ni kwamba kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu imesema kuwa mahitaji ya watu walioathiriwa na mapigano katika eneo la Tigray ni kubwa mno zaidi ya ilivyokuwa ikidhaniwa hapo awali. Mkurugenzi wa operesheni hiyo ya Msalaba Mwekundu Dominic Stillhart ameambia BBC kwamba tatizo hilo linahitaji kushughulikiwa kwa haraka sana kabla ya watu kupata madhara makubwa. Stillhart ameongeza kuwa hali ya usalama wa chakula katika jimbo hilo imekuwa ya wasiwasi sana, kwani msimu wa mavuno uliharibiwa na mapigano yaliyokuwa yakiendelea katika eneo hilo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutangazia kwenye FM radio ya shirika katika nchi za Kenya, Tanzania bara na Zanzibar, Uganda pia na hata DRC, lakini kupitia pia mtandao wetu wa Facebook na internet kupitia bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja tuanze kuziangalia taarifa zetu asubuhi ya leo, ambapo mkuu wa uangalizi wa kimataifa wa masuala ya nyuklia wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba Iran imekubali kuongeza muda wa wasimamizi wa nyuklia kusalia katika mitambo yake kwa miezi takriban mitatu zaidi. Rafael Grossi, baada ya mazungumzo ya kusitisha vitisho vipya dhidi ya mpango wa nyuklia kwa mwaka 2015, amebainisha kwamba siku zijazo kulikuwa kuna mpango wa kusitisha hatua ya wakaguzi wa kimataifa kuingia nchini humo.
There is less access, but still we were able to retain the necessary degree of monitoring and verification work for what it is as it's been defined, technical understanding.
Kuna nafasi finyu, lakini tumeweza kubakiza masharti ya kiwango cha ukaguzi kama kilivyobainishwa na ambavyo utaona wakati ujao. Kimsingi ni masuala ya makubaliano ya kiufundi.
Grossi amesisitiza ya kwamba Marekani na Irani kwa sasa wana muda wa kutosha kuweza kusaka suluhu.
My hope, the hope of the IAEA has been to be able to stabilize a situation which was very unstable.
Matumaini yangu, matumaini ya shirika la kimataifa la atomiki pia ni kwamba tutakwenda kuweka sawa mambo ambayo hayakuwa sawa, na nafikiri makubaliano ya kiufundi yatatufikisha hapa, na sasa mazungumzo ya kisiasa katika hatua nyingine yanaweza kufanyika, na jambo la msingi hapa ni kwamba hatutakubaliana kufanya mambo bila kujiridhisha.
And I think this technical understanding does it so that other political consultations at other levels can take place. And most importantly, we can avoid a situation in which we would have been, in practical terms, flying blind.
Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden anataka kwamba kurejewa upya kwa mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Anawataka Iran kujaza na kuja na hoja za msingi kabla ya kuondolewa kwa vikwazo hivyo. Nchini DRC shule na vyuo vinafunguliwa leo baada ya zaidi ya miezi miwili kufungwa kufuatia wimbi la pili la janga la COVID-19. Uamuzi huo umefikiwa baada ya serikali ya nchi hiyo kusema ya kwamba imefanikiwa kupunguza maambukizi ya virusi vya korona kwa kiasi cha kuridhisha. Mwishoni mwa juma ilitangaza kupona kwa mara ya kwanza kabisa karibu wagonjwa 400 kwa siku moja tangu wimbi la pili la korona kutangazwa nchini humo mwishoni mwa mwaka jana. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbeleshi Musoshi yuko hapa na taarifa zaidi.
Ni baada ya miezi miwili ya kusisitishwa kwa shughuli ndo leo tena watoto wa shule la msingi na sekondari wamerejea shuleni. Ni Disemba tarehe 18 mwaka jana ndo serikali iliamua kufunga shule baada ya kutangazwa kwa wimbi la pili la janga la COVID ambalo takwimu za maambukizi zilikuwa juu zaidi. Kweli shule zimefunguliwa, lakini wazazi wengi wanaomba viongozi shuleni kukinga watoto wao ili wasiambukizwe, kama mzazi huyu amenieleza hapa.
Waangalie kama watankadre watoto wakati ya marecreation. Watoto wetu kama unavyoona watoto wangu, angalia wana kashne ile ambao wanaita barakoa wanayo, lakini ni kusema kwamba naweza nikaogopa watoto wangu mimi hawezi kuwa na corona, lakini wajirani wana corona. Ni kusema kwamba hivi masomo tunaanza hayo hii leo siku ya kwanza, tusaidiane sisi wazazi na walimu kulinda watoto, kwa kuwa unaona corona ni kitu ambacho kinaambukiana nafasi zozote.
Upande wa vyama vya walimu wanafurahi na hatua hiyo, lakini kuna hatari walimu wagome tena, kulingana na madai nyingi kama kutaka baadhi ya walimu ambao wanafundisha bila kupewa mshahara tangu tu serikali itangaza elimu kwa bure kwa shule za msingi. Minane Barareo ni mmoja wa viongozi wa vyama vya walimu.
Nous remercions le président parce qu'il a décidé pour la réouverture des cours le 22 février.
Tunashukuru sana rais wa nchi sababu ameweza kuruhusu shule ziweze kuanzishwa.
Voilà que les enseignants et les élèves d'aller tous à l'école pour que nous puissions commencer le travail.
Tunaita walimu wote na wanafunzi kuweza kuonekana kwenye mashule zao ili tuanze kazi. Unajua ya kwamba kuna shida nyingi ambazo inaomba zipate suluhisho, hasa hii ya kulipwa kwa NE na kuongezwa kwa mshahara.
Parce que vous savez qu'il y a beaucoup de défis à relever, paiement des NI, majoration des salaires, même les sommes salariales réalisées très bientôt.
Lakini wizara ya elimu yanawahakikishia wazazi. DJ Budimbu ni waziri naibu wa elimu nchini DRC.
Nous savons tous que le gouvernement est démissionnaire. Le vrai souci, c'est que l'éducation est sacrée.
Sote tunafahamu ya kwamba serikali ambayo ipo ni yenye kujiuzulu.
Donc, nous devons penser à nos enfants et nous savons que cette pandémie l'année passée n'a pas été sécurisée.
Lazima kufahamu ya kwamba elimu ni ya muhimu sana kwa watoto wetu. Janga hili lilitupotezea muda tena mwaka jana.
Et cette année, c'est intercommencé. Si nous commençons déjà grève, ça sera compliqué parce que les enfants sont restés longtemps à la maison.
Tukianza tena na mambo ya kugoma haitokuwa vizuri. Najua ya kwamba baada ya miezi 3 serikali mpya itaweza kufuatilia kwa karibu madai ya walimu.
Donc, je veux que dans quelques mesures, cours puisse reprendre normalement le temps que le gouvernement puisse avoir un nouveau ministre au niveau de.
Sio tu shule za msingi na sekondari ndo zimefunguliwa leo, vyuo vikuu pia hufungua milango leo, lakini kwa kuheshimu maagizo ya kiafya.
Taarifa ya Mbeleshi Musoshi. Ni mwaka mmoja sasa tangu serikali ya umoja wa kitaifa nchini Sudani ya Kusini ingie madarakani. Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar walitumia karibu miaka miwili kukubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kumaliza mizozo ya kisiasa ambayo imedumu miaka kadhaa nchini humo na kuleta pia amani. Je, baada ya mwaka mmoja lengo la kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa imefikiwa? Ndio swali ambalo wengi wanajiuliza, na nimemuuliza Yar Ajaki, mwandishi wa habari aliyeko Juba nchini humo.
Mwaka uliopita, kama tunavyojua, rais wetu na naibu wake walikuja pamoja wakasema wanataka kuunda serikali, lakini kama tunavyoona mambo yamekuwa yakienda polepole sana. Tulikuwa tunatarajia walipewa wakati ambao walikuwa watimize mambo yaliyo kwenye agreement, lakini kama tunavyoona wakati huu ni kama bado hawajatimiza mambo ambayo yalikuwa kwenye kitekelezo hicho.
Sawa, labda unaweza kutusaidia ya Jack kwamba ni yapi ambayo, kwa kumkumbusha tu msikilizaji, ni yapi ambayo walikubaliana ambayo yameweza kutekelezwa na yale ambayo hayajatekelezwa mpaka sasa kwenye hayo makubaliano?
Jambo la kwanza ilikuwa kuhusu majimbo ambazo ziliweza kukua majimbo 10. Hiyo iliweza kutekelezwa. Alafu ya pili ilikuwa kuunganisha serikali. Kwa hivyo majimbo ya huku, jimbo la Central Equatoria imeweza kutimiza kitu ambacho kilicho kwenye makubaliano, lakini majimbo 9 bado hakuna kitu kimefanywa. Ni magavana tu wamechaguliwa, lakini hakuna chochote kilichoendelea. Kama waziri hakuna, county commissioners bado hawajachaguliwa kule. Hayo majimbo mengine hakuna kazi inaendelea, ni kama kazi tu inaendelea huku tu Juba, lakini upande zote zingine za Sudani kama zimesaulika. Naam.
Sawa. Na sasa raia wanasemaje wa Sudani ya Kusini? Mwaka umesha katika hivi sasa na mambo kama unavyosema yako polepole. Kuna kitu ambacho nakifikiri wao kama raia?
Naam, kama tunavyojua maraia lazima hawajafurahia jambo hili, maanake serikali inashinda ikiendelea kusukuma, na sisi kama wananchi na wananchi wa Sudan Kusini, Kenya wanataka ni maendeleo. Huzuni bado inaendelea kama ilivyo hivyo, lakini tunaweza sema tu mwendo wa polepole na tutaweza, maanake kama wangeweza kuunganisha serikali yote kungekuwa na maendeleo, lakini sasa ni kama vitu zinaenda polepole sana, ni kama hakuna kitu ambayo iliyo kwenye agreement haijawezwa kutimizwa kama walivyoandika.
Mwandishi wa habari ambaye yuko Juba huko Yar Jack. Msikilizaji, kabla ya michezo, watu 7 wamefariki dunia. Moja taarifa kubwa kabisa kwenye mtandao wetu wa BBC Swahili pamoja na nyingine nyingi, unaweza kwenda kutembelea pale. Kuna moja inasema maisha yake ni sawasawa na mtu ambaye alikufa na kufufuka. Tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili, unaweza kupata taarifa zaidi. Lakini sasa hivi moja kwa moja kwenye michezo na Fatma hapa. Umeweza kucheka. Mara mwisho kucheza netball lini kwanza?
Jana jioni.
Karibu bwana.
Naona macho yamefunguka vizuri. Kwenye mchezo, kocha wa Manchester City Pep Guardiola anashangazwa na kiwango cha timu yake wakati huu ambao karibu timu nyingi duniani zina haha na athari za janga la corona. Man City imeshinda michezo 18 baada ya ushindi wa jana usiku wa bao 1-0 dhidi ya Arsenal. Timu hiyo inaongoza kwenye misimamo wa ligi kuu ya England, haijapoteza hata pointi moja tangu Disemba 15 mwaka jana, ikiongoza kwa tofauti ya pointi 10 huku michezo 13 ikiwa bado ikisalia. Katika tenis, Novak Djokovic anasema sasa anaelekeza nguvu zake zote kutaka kushinda mataji mengi zaidi makubwa ya Grand Slam baada ya gwiji huyo kushinda taji lake la 9 la Australian Open. Djokovic anasema mchapa Daniil Medvedev kwa seti 7-5, 6-2, 6-2 katika fainali iliyopigwa Jumapili. Msiberia huyo sasa anasema magwiji wa tenis Roger Federer na Rafael Nadal wanampa hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Katika tetesi za usajili, Yusuf, klabu ya Manchester United inapanga kumsajili kipa wa AC Milan ya Italian Gianluigi Donnarumma. Chelsea inaripotiwa kuwa imeanza mazungumzo ya Bayern Munich kwa ajili ya kumsajili mlinzi wa Kijerumani Niklas Sule. Na Liverpool unaotea inaweza kufanya nini?
Mimi sijui.
Sema sasa. Aya bwana, naona unashindwa. Liverpool huenda ikamtoa kiungo wake wa Kijapani Takumi Minamino ili kumnasa wingo wa Sevilla Mwargentina Lucas Ocampo. Naishia kwa hapo kwa sasa.
Naweza kupa jezi namba 9, 10 au 7, chagua moja.
Nataka namba 7.
Kwa nini?
Kwa sababu tarehe nilozaliwa.
Asante Fatma, nishukuru sana kwa 1 2 3 za kimichezo. Lakini ukipitia tena mtandao wetu wa BBC Swahili kuna taarifa nyingi pia hizi ambazo Fatma amezigusia za kimichezo, tetesi ziko pale. Ukiacha taarifa kubwa ambayo nimekuambia juu ya ajali ya ndege huko Nigeria ambapo watu 7 wamefariki dunia. Nyingine ni kwamba Magufuli, rais wa Tanzania, anasema kwamba hatujazuia matumizi ya barakoa. Ni moja taarifa kubwa pale. Lakini pia WHO yataka Tanzania kutoa takwimu za watu ambao wameambukizwa virusi vya corona. Moja kwa moja, hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.